Habari za jioni. I hope wote mko salama. Kwa majina naitwa Zamaradi, nadhani wengi tunafahamiana, tuko pamoja kila siku. Na siku hii ya leo nina furaha sana sana. Pembeni yangu niko na Irene na pembeni yangu niko na Beatrice, nitawatambulisha baadaye, lakini niko sehemu ambayo inaitwa Emat Shine. Lengo kabisa la kukutana siku hii ya leo, mara nyingi tumekuwa tukisherehekea watu wa nje wanapokuwa wana achieve kitu fulani. Utasikia labda sijui Rihanna amefungua labda sijui ana lipstick zake fulani, ana brand yake ya nguo na vitu vingine, lakini ni kitu kizuri sana kama tutakuwa tunaleta ile spirit mpaka nyumbani. Kwa hiyo lengo la press hii ni kama kuhamasisha, na sio tu kuhamasisha, ila kuhamasisha kwa mfano. Na leo niko hapa Emat Shine, niko na dada Irene ambaye yeye ndio mmiliki wa Emat Shine, lakini sio tu mmiliki wa Emat Shine kama duka na maduka mengine. Hii ni brand ya nyumbani. Yaani kama ambavyo unaona brand fulani fulani, pochi sijui unabeba pochi fulani and you feel proud kwa wale wasichana. Sasa kitanzania we have our own brand ambayo inaitwa Emat Shine, ambayo ndio tumekuja kuizindua siku hii ya leo, na mimi nikiwa kama balozi wa Emat Shine. Na niseme tu najisikia fahari sana kuifungua brandi hii, na nitoe wito sana sana kwa Watanzania, kwa umoja wetu tuweze kusupport vitu vya nyumbani, tuweze kununua vitu vya nyumbani, vitu ambavyo ni brand ambazo nina uhakika kama tukizitukuza sisi zitaenda na zitapik na mpaka watu wa nje watakuwa wanatamani kutumia vitu vyetu. Na ukizingatia quality yake, nimeweka hapa baadhi ya vitu. Ukiangalia kiatu kama hiki ambacho unakiona, kwa sababu kuna ile kasumba tu mpaka kitu kiwe cha mzungu au cha Marekani, lakini hata Tanzania tunaweza. Look at this shoe. Huu ni mfano wa kiatu ambacho ni Emat Shine, ambacho ni brand yetu hapa hapa nyumbani. Lakini hapa hawatengenezi tu viatu ama handbags ama chochote, lakini vile vile kuna perfumes ambazo hii ni perfume inaonukia vizuri sana sana sana. Mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watumiaji wa mwanzo ambao nimebahatika kutumia. Zinaitwa Emat Shine na wana scent tofauti. Hii ni Flower Bomb, lakini kuna My Way ambayo mimi ni favorite yangu, na kuna nyingine nyingi nyingi sana. Kwa hiyo nitaongea baadaye, lakini kwa sasa nimtambulishe dada Irene ambaye yeye ndio mmiliki wa hii brand kubwa Tanzania. Naweza nikasema hivyo, ni brand kubwa Tanzania ambayo imekuja na handbags, imekuja na viatu na vile vile imekuja na perfumes. Yeye kwanza aongee, atueleze zaidi, alafu tutarudi tena na pia Beatrice ataweza kuongea. Na hivi vyote ambavyo unaviona hapa nimeshika, ikiwemo na hii pochi, hizi zote ndio brand ambayo naizungumzia sasa hivi. So karibu sana Irene.
Asante. Habari zenu wanahabari. Mi naitwa Irene Malongo. Mimi ni mkurugenzi wa Emat Shine. Emat Shine ni kampuni ambayo inajihusisha na fashion and beauty, na baadhi ya bidhaa zetu ni kama hizi. Tuna handbags, tuna viatu, tuna perfumes. Tuna perfumes za nyumbani, tuna perfumes za maofisi, tuna perfumes za magari na perfume hizi ambazo za kupaka pamoja na deodorant. Sisi kama Emat Shine tulivyokuwa tunakuja na wazo, mimi binafsi, kama mnavyoona vitu vyetu ni vizuri na ni classic, very high quality. Kwa hiyo picha ambayo nilikuwa nayo kichwani wakati nakuja na Emat Shine, nilikuwa nataka kuona wanawake classic wanaovaa brand za nyumbani, lakini pia vitu ambavyo ni bei ambao wao wanaweza kufikia, kwa sababu vitu vingi ambavyo ni high quality au brands tunajua ni expensive, lakini kwa sisi tumetengeneza vitu high quality. Kama unaona hiki kiatu ni very high quality, perfume ni very high quality, designers inspired. Kwa hiyo watu wanazipata kwa bei nzuri ambayo kila Mtanzania haitamuumiza. Na kitu kingine kama Emat Shine tunatambulisha show yetu ya Huishi ambayo inaleta role models wanawake wa Tanzania, kwa sababu sisi kazi yetu ni kumfanya mwanamke anukie vizuri, classic pamoja na wanaume. Na for the designs za viatu na shoes tunataka mwanamke aonekane classic. Kwa hiyo pia tumekuja na show ili Wale wanafamilia ambao ni wateja wetu wa Emat Shine, ambao ndio wateja wetu wakubwa, sisi tunawaita familia kwa sababu wanatusupport. Kwa hiyo tukasema tuwalete role models wanawake wa Tanzania wanaojulikana kama Zamaradi na wasiojulikana kupitia show yetu ambayo inaitwa Who is She. Na tulimchagua Zamaradi kuwa role model mmojawapo wa Tanzania. Kama watu wengi tunavyomjua, Zamaradi ni mwanamke shupavu, anafanya vitu vingi. Pia yeye ni mwanamke ambaye anajali muonekano wake, kunukia na anapenda vitu classic. Lakini ili mwanamke uwe role model haitoshi tu kwa muonekano. Kuna vitu kama tabia, kuna vitu vingi sana ambavyo vitakufanya wewe sasa uwe mwanamke classic au uwe role model wa watu wengine. Kwa hiyo tukamchagua Zamaradi kwa sababu tunajua ni mwanamke ambaye ana inspire wanawake wengi sana Tanzania through fashion, through beauty na tabia yake na kila kitu. Kwa hiyo leo Emat Shine tuna launch duka letu official, lakini pia tuna introduce talk show yetu ambayo inaitwa Who is She, ambayo tutakuwa tunawaletea role models wanawake ambao wanafanya vizuri kwenye nyanja mbalimbali ili waweze kutuinspire sisi kama familia ya Emat Shine na wateja wetu wote ambao ni wanawake. Kwa hiyo tumemchagua Zamaradi kwa sababu tunajua ni mwanamke sahihi kabisa ambavyo ana hivyo vitu vyote kuweza kuwa inspire wanawake. Kwa hiyo tunashukuru sana Zamaradi kwa kuwa role model, kwa pia kwa kuwa tayari kusupport brand za Kitanzania. Wewe umekuwa mteja wetu mzuri sana na tuliona ni mtu sahihi sana wa kuanza na wewe kwenye show yetu na pia kuwa balozi wetu. Karibu sana.
Asante.